Ee Yesu mwema, mwenye huruma, tunakuomba ututazame. Damu na maji vilivyotoka moyoni mwako vilete dawa halisi ya kutuponya.
Ujumbe wa Vatican kwenye mkutano wa Shirikisho la Ushirikiano wa Kimataifa, Usalama na Maendeleo barani Ulaya OSCE, Jumanne tarehe 15 Juni 2020 umesema kwamba Vatican inapenda kukazia kwa namna ya pekee ulinzi na usalama, amani na utulivu, ustawi na ukuaji wa uchumi katika ukanda wa nchi za OSCE. Lengo ni kuhakikisha kwamba nchi wanachama zinajizatiti zaidi katika kupambana na rushwa kwa njia ya ubunifu, kwa kuongeza kiwango cha uwajibikaji katika ukweli na uwazi, pamoja na matumizi ya mfumo wa kidigitali. Haya ni mawazo makuu yanayopaswa kufanyiwa kazi kama sehemu ya mchakato wa maandalizi ya mkutano wa OSCE ambao umepangwa kuwa kama jukwaa la kuzungumzia masuala ya kiuchumi na utunzaji bora wa mazingira, nyumba ya wote. Ujumbe wa Vatican unakiri na kutambua uwepo wa janga kubwa la maambukizi ya ugonjwa wa homa ya mapafu inayosababishwa na virusi vya korona. Madhara yake katika maisha ya kijamii, kiuchumi na kimazingira yameanza kuonekana katika nchi wanachama wa OSCE. Madhara yake yamegusa na kutikisa maisha ya mtu binafsi, jamii na hata kufikia ngazi ya kimataifa. Jambo la kufurahisha ni kuona kwamba nchi wanachama wa OSCE zimeanza kujizatiti katika kupambana na rushwa pamoja na ufisadi, mambo msingi yanayofumbatwa katika utawala bora. Ujumbe wa Vatikani umekumbusha kwamba vitendo vya rushwa na ufisadi wa mali ya umma ni kati ya mambo yanayotishia tunu msingi za maisha ya nchi wanachama wa OSCE. Vitendo hivi vyote vimeendelea kudhoofisha sekta mbalimbali za maisha kiasi hata cha kutikisa amani na utulivu, ulinzi na usalama, uchumi na tunu msingi za maisha ya watu. Rushwa na ufisadi ni vitendo ambavyo vimeacha madonda makubwa katika maisha ya kijamii na vinaendelea kumong'onyoa misingi bora ya uchumi, kanuni, maadili na utu wema. Ni vitendo vinavyowajengea watu ombwe la kutaka kupata utajiri wa mali na fedha kwa njia ya mkato, lakini madhara yake ni makubwa kwa watu wengi zaidi. Ni vitendo ambavyo vinaendelea kumong'onyoa taratibu hali ya watu kuaminiana, umuhimu wa utekelezaji wa utawala bora unaozingatia kanuni, sheria na taratibu za nchi. Ni katika muktadha huu Baba Mtakatifu Francisco anasema rushwa na ufisadi ni mambo ambayo yanapekenyua utu, heshima na haki msingi za binadamu. Jamii inapaswa kusimama kidete kupambana na saratani ya rushwa na ufisadi katika mifumo yake mbalimbali. Ujumbe wa Vatican katika mkutano huu wa maandalizi unaendelea kufafanua kwamba viongozi wa serikali na umma katika ujumla wake wanapaswa kujipambanua kwa kujenga mahusiano na mafungamano kati ya wananchi na taasisi za umma na zile za serikali. Mwelekeo wa wananchi kutokuwa na imani na serikali zao ni chanzo cha kudhoofisha mchakato wa ujenzi wa demokrasia. Ustawi, mafao na maendeleo ya wengi ni mambo msingi yanayopaswa kulindwa na kusimamiwa. Katika hali na mazingira kama haya, serikali zinapaswa kutekeleza vyema dhamana na wajibu wake mkamilifu kwa kuhakikisha kwamba utawala bora na unaozingatia sheria za nchi unafuatwa na wote. Katika mapambano dhidi ya janga kubwa la maambukizi ya homa kali ya mapafu inayosababishwa na virusi vya korona, kipaumbele cha kwanza ni ulinzi na usalama wa afya ya wananchi. Kama jumuiya ya kimataifa haitakuwa macho na makini, ugonjwa wa korona unaweza kuwa ni mazalia makubwa ya rushwa na ufisadi kwa kujiingiza na kujipenyeza katika mchakato mzima wa manunuzi usiozingatia sheria, kanuni na taratibu. Hata kama janga la korona ni tishio kwa jumuiya ya kimataifa, lakini kuna haja ya kujifunga kibwebwe ili kuhakikisha kwamba jumuiya ya kimataifa inaendelea kuibua sera na mbinu mkakati wa kupambana na vitendo vya rushwa na ufisadi wa mali ya umma vinavyoweza kuvishwa blanketi la kisiasa. Jambo la msingi ni kuhakikisha kwamba ustawi, maendeleo na mafao ya wengi yanapewa kipaumbele cha kwanza.
Tunakuomba, Ee Mungu Baba, Mungu Mwana na Roho Mtakatifu, kwa huruma isiyopimika, njoo Bwana haraka ukatawale mioyo yetu.
Machozi tunayolia, yafute maovu yetu yote kwa neema yako. Lakini mapenzi